Jina naitwa Maria Samlongo, mtaalamu wa chakula na lishe katika Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Katika kitengo chetu cha lishe tunasaidia kina mama na kusaidia jamii nzima kwa ujumla ili kuweza kuwa na afya bora, lakini pia kujizuia kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwepo magonjwa ya moyo. Wakati tunaelekea kwenye siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3, taasisi au kitengo chetu cha lishe kinatambua kuwa mama ana nafasi kubwa sana katika kuboresha lishe ya familia na lishe ya mgonjwa ambaye tayari ana matatizo ya moyo na ya kwake pia katika kuimarisha jamii nzima kwa ujumla. Mama ana nafasi kubwa sana katika kuimarisha afya. Kwa sababu gani? Wakati wa ujauzito mama kama afya yake au lishe yake itakuwa duni, basi tukumbuke kwamba na mtoto pia anaenda kuzaliwa pia anaweza kuwa na mapungufu au anaweza kupata matatizo katika moyo wake. Mama kama atapata afya bora, kama atapata lishe nzuri, atapata lishe bora, basi tunaweza kupata matokeo mazuri ya mtoto ambaye atakuja kuzaliwa, aidha kiafya, kiakili, lakini kimaumbile pia. Watoto wengi wanakuja kuzaliwa na matatizo ya moyo kulingana na hali ya lishe duni ya mama wakati akiwa mjamzito. Mwanamke kama hatajiandaa vizuri kabla hajapata ujauzito au wakati akiwa mjamzito, basi tujue kwamba matokeo yatakayokuja kutokea wakati wa kujifungua au baada ya kujifungua pia yanaweza kawa sio mazuri. Kwa hiyo mwanamke ambaye anakumbuka hii tarehe 8 mwezi wa 3 katika taasisi yetu tunamchukulia kama ndo jicho la familia, ni jicho la jamii. Yeye ndo anaweza kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni bora na salama katika upande wa moyo. Mwanamke yeye kama yeye kwa upande wake tunamchukulia kwamba yeye ndo mzalishaji wa chakula, yeye ndo mwandaaji, lakini pia kuna nafasi kubwa pia yeye ndo anayeshughulika katika kulisha watoto na wanafamilia wote kwa ujumla. Mama asipochukua nafasi yake au mwanamke asipofanya nafasi yake katika familia, basi lishe ya familia nzima pia inaweza ikayumba. Na vile vile katika afya yake yeye mwenyewe, tunamzungumzia mama yeye mwenyewe. Kama yeye mwenyewe lishe yake itakuwa iko duni, basi atashindwa kufanya wajibu wake kuhudumia familia yake kwa ujumla na watoto wake pia na mume wake kwa ujumla. Kwa hiyo watu wote wanamtegemea mwanamke kama sehemu ya msingi sana kwenye kuboresha afya ya familia na ya taifa zima kwa ujumla. Na tunamchukulia mwanamke kwamba yeye ana nafasi kubwa ya kuboresha afya ya familia kwa sababu katika wagonjwa wetu wengi ambao tunawapata, wagonjwa wengi ambao wanakuja katika taasisi yetu ya moyo na kitengo chetu cha lishe, wengi wanamtegemea zaidi mama. Kwa hiyo ukitaka kuongea na mume au ukitaka kuongea na baba na mtoto, lazima mama awepo pembeni au mwanamke awepo pembeni, yule ambaye anaenda kupika chakula, ili uweze kumpa haya maelekezo yote kwamba mama unatakiwa kupika chakula namna gani, kumsaidia mtoto wako, kumsaidia ndugu yako au kumsaidia mume wako. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa sana katika afya ya moyo. Tunaona kabisa kwamba wanaume peke yao wao sio kwamba hawawezi, lakini ikija kwenye suala la lishe bora katika familia, mama anashika namba. Baba anaweza akawa ni mtafutaji, anaweza akawa yeye ndo analeta chakula nyumbani, lakini kuhakikisha kwamba mtoto amepata makundi yote ya chakula ya muhimu, mama anachukua nafasi namba moja. Kwa hiyo kama taasisi tunamchukulia mwanamke kama ni mtu ambaye anaweza kusambaza ujumbe kwa urahisi zaidi katika familia. Yeye anaweza kuifanya familia yake ikawa bora kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo tunapoisherehekea hii siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, tunamkumbuka mwanamke kama ndo mjengaji au ndo muimarishaji wa jamii nzima ya Tanzania. Kwa hiyo mwanamke anachukuliwa kama yeye ndo jicho, yeye ndo kila kitu katika familia yake. Lakini vile vile tunamzungumzia yeye mwenyewe mama. Mwanamke asipojiweka vizuri katika afya yake au asipojilinda kupata haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa kuimarisha lishe yake, basi familia nzima inaweza kawa imeyumba. Sababu kipato chote ambacho kitakuwa kinapatikana kwenye familia itabidi kitumike kwa ajili ya kuimarisha afya ya mama. Kipato chote kitakachopatikana kitatumika kwenda kumpeleka kwenye matibabu, na tunajua kwamba matibabu ya moyo ni gharama kubwa sana. Sasa kama mama anakuwa anaumwa, baba anakuwa na jukumu kubwa la kulea watoto, lakini pia ana jukumu kubwa la kutafuta pesa kwa ajili ya matibabu ya huyu mama. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba familia nzima itakuwa inayumba, huku watoto watayumba, lakini na kiuchumi pia familia itayumba. Kwa hiyo tunavyoelekea hii siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, tukumbuke kuwa mwanamke ni sehemu kubwa sana katika kuimarisha afya ya moyo wa mama. Pia kuna kitu kingine ambacho naweza kuzungumzia. Wagonjwa wetu wengi wanaokuja katika kitengo chetu, wengi huwa wanasahau kwamba pia wanatakiwa kutumia dawa. Lakini anapokuwa mwanamke pembeni, kwa upande wa wanaume, anakuwa anajua ratiba ya mume wake kwamba ni saa ngapi mume achukue dawa, na anaweza kuwa anamkumbusha kwamba saa hizi unatakiwa kunywa dawa zako za moyo. Kwa hiyo hata kama yupo kwenye magonjwa ya moyo, mama akawa anamwandalia lishe iliyo bora na anamkumbusha muda wake wa kunywa dawa, anampa sapoti kuja hospitali.
Basi hii yote inaweza kumsaidia baba kuendelea kukaa muda mrefu akiwa na matatizo yake ya moyo bila kutetereka. Lakini pia tukumbuke wanaokaa na wagonjwa muda mrefu wodini mara nyingi huwa ni wanawake. Kwa mfano tukiingia wodi zetu za watoto tunakuta wanaokaa pale wodini mara nyingi huwa ni wanawake, sio wanaume. Wanaume ni wachache sana ambao wanajitolea kuja kukaa na watoto. Kwa hiyo tukiimarisha afya ya mama, tukiimarisha lishe ya mama, tukimwezesha mama akajua lishe bora ni nini, najua tumeelimisha taifa zima kwa ujumla na kuzalisha kufanya uzalishaji na mapato ya familia pia kuendelea kuwa mazuri. Nawatakia kila la heri katika siku hii ya mwanamke duniani. Tusherehekee vizuri wanafamilia wote, tumsapoti mwanamke.
Mimi ni mama, naitwa Grace Ahadi. Nina mtoto ambaye kwa sasa ana miezi 7 ambaye ana changamoto ya moyo, na niligundua akiwa na shida ya moyo tangu akiwa na miezi 2.5. Tunapoelekea kuadhimisha siku ya wanawake, ningependa kuambia kina mama, hasa wanawake ambao tunalea watoto hawa ambao wamekuwa na changamoto au wamekuwa na shida ya moyo, kwamba tuwapende, tuwajali, kwa sababu kiukweli mbali na kuwalisha, lakini wanahitaji upendo sana, na pengine wanaathirika hata physical appearance zao, miili yao wanakuwa ni wadogo wadogo, lakini tujitahidi kuwapenda, kuwatunza, kuwalisha vizuri kadri ambavyo tunakuwa tunapewa maelezo namna ya kuwalisha vizuri ili waweze kukua mpaka hapo tatizo la moyo litakapotatuliwa na madaktari ambao wako hapa na ambao pia wanakuja kama kempu kwa ajili ya kuwasaidia afya zao. Na vile vile pengine ningependa kutoa rai kwa wamama wengine hata ambao wako nje, kwa sababu tumekuwa na changamoto wakati mwingine tunapotokea kwamba tunapeleka watoto huko mitaani, labda unapima uzito tu, unaona wakati mwingine watu wamekuwa wakali, watu wamekuwa wanawashangaa, anaona kama vile mtoto haongezeki, lakini kumbe amekuwa na shida ya moyo. Tunaomba wauguzi wawapende na pengine waulize mtoto ana shida gani, badala ya kulaumu mzazi na kuona kama vile mzazi hafanyi sawa sawa kwa mtoto, kumbe mzazi anapitia wakati mgumu wa kuhudumia mtoto. Vile vile pengine ambao tunauguza, napenda kuwasisitiza kwa habari ya kuhudhuria kliniki, kuleta watoto kliniki kwa wakati, na vile vile kuwapa dawa, kwa sababu tunakuwa tunapewa dawa ambazo zinawasaidia katika kipindi hicho cha mpito ambacho wanasubiri operation. Tujitahidi kuwapa dawa kwa wakati, kwa sababu ni sehemu ya tiba yao na inawasaidia. Tusizipuuzie, na wala usikate tamaa ukabaki nyumbani ukaacha kuhudhuria kliniki. Ina madhara makubwa kwa mtoto na itakuwa sio fair, itakuwa sio haki kumtendea mtoto hivyo. Kwa hiyo tuwapende, tuwajali. Kama mama unapokuwa nyumbani, najua mama tuna majukumu mengi, majumbani tuna kazi, wengine ni waajiriwa, lakini bado tujitahidi ule muda mchache ambao tunakuwa nao, tujitahidi kuwatunza kadri tuwezavyo, na Mungu naye atatulipa kwa wakati wake. Asante sana. Upande wa chakula, mtoto anatakiwa apewe vyakula ambavyo havina mafuta mengi, visiwe na chumvi nyingi. Na pengine hawa watoto kwa mwanzoni wakiwa bado hawajatibiwa wanakula kidogo kidogo, kwa hiyo unaweza ukajitahidi ukampa vyakula kidogo kidogo ili aweze kula vizuri, kwa sababu ukimpa kingi wakati mwingine anapaliwa, anaweza akatapika. Kwa hiyo tujitahidi tuwape vyakula ambavyo havina sukari nyingi, havina chumvi nyingi, ambavyo ni vya lishe, ambazo zinastahili kulingana na afya zao, ili waweze kukua vizuri na kuweza kuendelea vizuri katika afya. Lakini hata majumbani kwetu tujitahidi, kwa watu wazima tujitahidi kuwapa vyakula ambavyo havina mafuta. Pamekuwa na changamoto nyingi za moyo kwa sababu hatuzingatii afya zetu. Kwa hiyo tujitahidi kula vyakula ambavyo havina madhara, vyakula vya asili zaidi ni vizuri kwa afya kuliko ambavyo tusipozingatia tunapata madhara na tunakuwa tunalipa shida taifa letu na inaweza ikaathiri hata uchumi wa taifa letu. Mwisho kabisa, napenda kuwatakia sikukuu njema wanawake wote duniani, lakini pia wanawake wote ambao wapo katika taasisi ya moyo. Tunawasihi muendelee kufanya kazi kwa bidii na tunatambua kazi yenu ni njema. Mungu awasaidie, Mungu awatangulie. Tunawashukuru sana. Lakini wamama katika kusherehekea na kuwatakia sikukuu njema, naomba msisahau kusherehekea na watoto wenu, msijisikie aibu, msijisikie vibaya, kuweni nao hata kama hawaonekani vizuri sana kwa muonekano wa nje, lakini tusherehekee nao kwa sababu na wao wanafurahi kusherehekea hii sikukuu. Nawatakia sikukuu njema, siku njema.
Naitwa Mama Suleimani, mtoto wangu anaitwa Suleiman Athmani Bakari. Niko hapa Muhimbili, Jakaya Kikwete. Mtoto wangu ana tatizo la moyo, ana tundu kwenye moyo. Nikiwa kama vile mwanamke, napenda kuwasihi kina mama, unapogundua kwamba mtoto wako ana tatizo la moyo au kiafya hayuko vizuri, ni bora uchukue hatua za kumpeleka hospitalini ili kuweza kujua na matatizo gani. Na ni vizuri sana kufuatilia vyakula tunavyokula, si wanawake kwa ujumla.
Kiafya, kwa sababu vyakula pia vinaleta protini nyingi, vinaleta protini na pia vina faida nzuri katika miili yetu. Na pia tusipende kula vyakula ambavyo vinakuwa vina mafuta mengi, chumvi nyingi, sukari nyingi. Kwa tuzingatie sana, yani vyakula tunavyokula viwe vina mafuta kiasi, chumvi kiasi na sukari kiasi. Na mafuta mazuri ambayo kutumia katika vyakula tunavyopika kila siku katika familia zetu tukiwa kama vile wanawake, inatakiwa tutumie mafuta ya mimea sana sana kama alizeti. Ni mafuta ambayo tunashauriwa ni kiafya kwa daktari na ni mazuri pia kwa familia nzima, kwamba yana virutubisho vizuri vinavyohitajika. Na hata pia, na kwa kuwa pia yanakuwa na virutubisho vinavyohitajika na ni virutubisho vizuri, basi tunatakiwa kwamba tutumie kwa kiasi, tusitumie mengi kwa kuwa yana virutubisho. Kwa tutumie kila kitu kwa kiasi. Si wanawake wote kwamba sisi ndo kichwa cha familia, yani katika kulea familia. Kwa hiyo tujitahidi sana kuangalia matumizi ya vyakula, tuangalie familia zetu vizuri. Kwa hiyo na pia haya matatizo ya moyo kwa watoto wetu pia tusiwe nyuma, bali tuwe mstari wa mbele kuelekeza hata pia na wale wengine.